Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nafasi niweze kuchangia maneno aliyozungumza mchangiaji kama mjumbe wa kamati ambaye kwa 90% naye ni kama Msukuma, anategemea maisha ya wachimbaji. Nilitegemea atakuwa mtu wa kwanza kumpongeza waziri kwa kazi nzuri aliyoifanya. Haya maneno yangezungumzwa na Msigwa rafiki yangu anayefuga mbwa kule, wala tusingepiga kelele. Lakini kusema ukweli, Heche hujatenda haki. Leo haya maneno kama wachimbaji wanakusikia unailaumu Wizara ya Madini, ninakushangaa, nina imani kabisa una muda mrefu hujaenda kutembelea wachimbaji. Mheshimiwa Spika, mimi natoka Geita. Aje Heche tumuonyeshe refinery inapojengwa na hatua zilizofikiwa.
Kuhusu utaratibu, eh?
Haya mambo hatubabaishi, yamefanyika na yako kule yanaendelea.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na shauri tu.
Mheshimiwa Spika.
Mambo mazuri yanapokuja kiukweli lazima kuwe na taratibu. Tunakuona vizuri sana Mheshimiwa Waziri, unatusikia kwenye madini, changamoto ndogo ndogo. Kwa mfano, anayejenga refinery kule Geita, jaribu kuongea na Wizara ya Viwanda wampe vibali, smelter wampe vibali, amekwama vibali vya EPZ ili aweze kuendelea na uwekezaji wake. Kuna baadhi ya vitu anakwama kwenye kodi. Kwa ni vizuri ukazungumza na watu wa viwanda wakajaribu kuaisha mchakato ili aweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa sisi watu tunaokaa vijijini, leo ukizungumza umeme, wapiga kura wakakusikia unamlaumu Kalemani waziri wa umeme. Yaani sijui, labda mimi nadhani saa nyingine ni wivu tu na ile neno ulilolisema Mheshimiwa Spika, upinzani. Mimi jimbo langu tulikuwa hatujawahi kuona umeme awamu zote, hata huko kwao Heche. Leo kwenye awamu ya 5, mzee, kijiji changu kila mahala ni mjini kuna umeme. Leo unasimama humu kweli Heche, hata kwa hicho ulichonacho. Mimi nadhani Waitara hakukosea kuchukua maamuzi ya kwenda hilo jimbo. Nimeanza kuamini kwa design hii watu wako watachelewa kufika. Kwa ni vizuri wakakupiga chini akaja mtu mwingine. Mheshimiwa Spika, tumezunguka hii nchi sisi wajumbe, kila mahala tumeenda kukagua utekelezaji wa miradi ya umeme na nishati na madini. Heche tumekuwa wote. Leo unakuja humu unaweza kupiga kelele kweli kupinga mafanikio makubwa yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba kwanza nikushukuru sana kunipeleka kwenye nishati na madini. Kwa kuwa mimi natoka kwenye madini, nikisimama hapa cha kwanza kukwambia mzee, ingekuwa Spika unatutembelea wabunge wako, njoo utembelee mkoa wa Geita. Sidhani kama kuna mbunge hata rudi humu ndani, kwa sababu watu wetu wana maisha safi. Kila mahala ambapo tulikuwa tunafukuzwa, leo tunachimba. Kila mahala ambapo tulikuwa tukivumbua dhahabu tunaletewa mabomu, leo mambo ni safi. Halafu anasimama mtu humu anakuja anaongea kuponda wizara. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri na hii serikali iendelee kuwa na moyo huo. Mheshimiwa Waziri, yako mambo ambayo ningependa kushauri kwamba ni lazima tujaribu kuangalia hata kwenye uongozi wa huko kwenye mikoa. Tunafanya vizuri. Mimi naamini wawekezaji wengi wazuri wakati tunawatafuta sisi wachimbaji wadogo wadogo kwa kutumia akili zetu bila kusaidiwa na serikali. Lakini tunapowaleta wawekezaji wetu masharti ni mengi mno, Mheshimiwa Waziri. Mimi na mfano ninaye mwekezaji yuko Geita, yuko Nyamahuna, wewe unapafahamu. Kila siku anapigwa faini mpaka amefunga mgodi, mara OSHA, mara idara ya kazi, mara huyu migration, faini milioni 800 na kitu. Mchimbaji wakati ataendelea kusurvive namna gani? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba utakuja kueleza vizuri, una vyombo vyako, hawa wawekezaji wachimbaji tunapowatafuta, mtu wa kuwalinda ni wewe, usikwepe mzigo. Kama wataondoka, wanaopata kazi ya kwenda kuwatafuta ni sisi wachimbaji wadogo. Hakuna mahala ambapo tunafurahia tunaona unamweta mtu anamtaji labda wa bilioni 5 anaanza kupigwa faini.
Mara idara ya kazi, mara sijui hana kibali, mara sijui nini, milioni 900 na kitu. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, na kitabu ninacho hapa naweza nikakukabidhi ukajionea adhabu mwekezaji huyu wa Nyamauno alivyopigwa, idara ya kazi, sijui OSHA, sijui nini, mpaka amefunga mgodi, na ni mwekezaji ameajiri zaidi ya watu 500. Hii haiwezekani. Kwa hiyo ni kuombe wewe waziri na waziri wa kazi na wanaohusika, mwagaidi wale watu wa mikoani wasione wale wawekezaji kama chanzo cha mapato kukamilisha ujenzi wa madarasa. Hii haiwezekani. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uyazingatie hayo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri kamati hii ilizozifanya, na kupongeza mwenyekiti, umetugaidi vizuri, na wajumbe wengine wa Chadema huko wenye akili timamu nadhani wanaelewa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na kushika nafasi ya 96 katika nchi 180 duniani zilizopimwa, ikiwa ni ongezeko la nafasi 21. Yaani Magufuli baada ya kuingia madarakani, tunapofanya vizuri katika utawala bora, Transparency International wamempandisha nafasi 21. Tumsikilize nani? Transparency International au tusikilize wewe uliyefanya utafiti kwenye kijiji? Sasa tuendelee. Kwa matokeo ya takwimu za utafiti wa kila mwaka, Tanzania imekuwa inapanda nafasi tangu mwaka 2015 Magufuli anapoingia madarakani. Mwaka 2018 Tanzania ilipata alama 36 na kushika nafasi ya 99 ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo ilipata alama 36 na kushika nafasi ya 103. Kila mwaka tunapanda, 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 tunapanda. Na waziri wa utawala bora anawaahidini kwamba tunataka siku moja Tanzania tuwe na digit moja tu, sio 10 na ngapi, 10 kushuka chini. Hivi ninayoona tunayoyafanya, mwendo ni huo wa kufika huko kwenye digit moja. Hiyo ndo Tanzania ya Magufuli, hiyo ndo Magufuli, Tanzania inayopendwa na watu wa nchi hii. Twende matokeo ya kitakwimu haya, na kama mtu anabisha twende nikamfunulie. Katika matokeo takwimu hizo kwa upande wa Afrika Mashariki, Tanzania ni ya pili kwa utawala bora. Tunachuana sisi na Rwanda. Tunachuana sisi na Rwanda. Hivyo ndivyo wanavyosema wasomi, ndivyo wanavyosema watu wenye authority katika mambo haya. Wewe unatuletea figa za ajabu ajabu hapa, ulifanyia wapi utafiti? Mao Zedong anasema no research, no right to speak. Tunaendelea. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Mo Ibrahim Award, Mo Ibrahim yule anayetoa zawadi Afrika masuala ya utawala bora kwa marais, ambalo hutolewa ripoti yake kuhusu utawala bora kwa nchi za Afrika mwaka 2018 Tanzania ilipata alama 58.5 kwa mia. Amevuka huyo, na kwa nchi na ilikuwa nchi ya 14 katika bara la Afrika katika swala la utawala bora, ambapo tulipata ukilinganisha na huko nyuma tulikuwa na alama 57. Hao ndio wasomi authority katika mambo ya utawala bora, na mimi wananisomesha wao. Kama mimi waziri wananisomesha wao, je wewe? Twende sasa, mimi nitakwenda nje na ndani, lakini nazungumza na watu wenye authority tu. Wale ambao hawana authority sikuwakoti mimi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti mwingine wa taasisi ya ndani ya nchi wanaitwa REPOA 2017 umeonyesha wananchi 7 kati ya 10 ya waliohojiwa walisema ushiriki wa serikali katika mapambano dhidi ya rushwa ni mzuri sana. Imani hiyo imeongezeka, imetoka sasa ni asilimia 37 kwenye matokeo yaliyotolewa 2000 ukilinganisha 2014. Wameulizwa kwenye nchi yao, mnasemaje habari ya Magufuli na serikali yake, habari ya utawala bora? Wanasema serikali yake inafanya vizuri sana sana. Wameulizwa mmoja mmoja, matajiri wameulizwa, maskini wameulizwa, Chadema wameulizwa, CUF wameulizwa, sembuse CCM na wao wameulizwa. Sasa tukija hapa Tunapoongea watoto wetu wanatusikiliza huko nje, na watoto wa siku hizi shomile wamesoma, analinganisha aliyoyasoma yeye kwenye kitabu cha watu wenye authority, anakulinganisha na unayosema wewe. Hivi ufika nyumbani si ajabu akakwambia baba, mama, ulisoma kitabu gani? Kitabu hiki hapa kisoma. Sasa moja ya sababu kubwa ya mafanikio haya ni utashi wa kisiasa, political will. Ili nchi ipambane na rushwa lazima kuwe na political will. Rais wetu Magufuli ana political will ya kupambana na ufisadi. Alisema ataanzisha mahakama ya mafisadi, ameanzisha. Sasa mimi kwa hiyo nataka kusema, nataka nimalizie pointi moja mbili ya mwisho, maana darasa hili huwa linawapotea, hamlipati kila siku. Kutokana na utashi huo, imani ya wananchi imeongezeka, nidhamu ya watumishi wa umma nao waongoza mimi serikalini imeongezeka, imeimarika. Matumizi mabovu ya fedha za ndani ya serikali yamedhibitiwa, kwa sababu tunakusanya vizuri mapato, tunadhibiti matumizi mazuri, na wataalamu wanasema tunazitumia fedha zetu. Ndio maana ukienda huku ndege mpaka Songea huko kwa watani zangu ilikuwa ndege hazitui, zinaenda Mtwara huko sisemi, Mwanza, wapi wapi. Sasa ndio mimi namsikiza rais wangu amekuulizeni wala hamjamjibu bado. Kwa nini Magufuli ananunua ndege kwa hela taslimu? Akakwambieni hivi, kama hela ninayo mfukoni, kwa nini nikope? Hivi mtu anayekopa si hana kitu? Sasa aidha tusikilizane, mifumo ya utendaji kazi imeimarishwa ikiwa ni pamoja na kuziimarisha taasisi simamizi ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tulikuwa na wilaya, unajua ndivyo walivyo, wala hatuwashangai, ndivyo walivyo. Ndivyo mimi waziri nimepewa muda wa kutosha.
Mheshimiwa Mkuchika, endelea, malizia. Mheshimiwa Mkuchika, naomba umalizie, endelea.
Nashukuru ruksa, hilo neno la mwisho, endelea, asante. Tumeimarisha vyombo vya kupambana na rushwa. Tulikuwa na wilaya 21 hazina ofisi, tumefungua ofisi, tumewapa na magari. Mwaka huu wilaya zote nchi hii, kila wilaya ina ofisi ya TAKUKURU. La mwisho, nimewasikiliza sana asubuhi. Vyama vingi nchi hii tangu vimeanza hoja katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Si CCM tukasema haya, tukaje humu ndani kutengeneza katiba mpya. Tulipopiga kura serikali tatu au ziwe mbili, walio wengi wakasema serikali mbili. Kitu gani kingine? Hawakupata walichotaka. Hivi humu ndani aliyechukua mpira akaweka kwa pani, tukasababisha katiba mpya isipatikane, ni CCM au nani? Sasa leo bila aibu mnasimama hapa, tunataka katiba mpya, katiba mpya. Aliyekimbia na mpira, mpira ukavunjika alikuwa nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naona ndugu zangu wamefurahi, wameelewa, wale ambao hawakuelewa wameelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa George Mkuchika kwa maelezo ambayo naamini wote wameelewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.